Kuanzia pale tutakapokuwa tumeishia. Kikubwa tu kwamba tumeendelea kupata uzoefu na kujifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na mashindano hayo, na somo hilo tutalitumia kwenye mashindano yanayokuja.
Mlimpatia Pablo malengo ya kuifikisha Simba nusu fainali. Sasa taarifa katika namna moja ama nyingine, nikasema nikuulize, vipi Pablo bye bye ama Pablo bado yupo sana Simba?
Pablo ana mkataba na klabu ya Simba na kimsingi kwamba malengo tuliyompa hakuyafikia, lakini tumeishia kwenye eneo zuri ambalo tunaendelea nao. Kwa hiyo bado tuna ligi, bado tuna kombe la FA tunaendelea kushiriki, na kwa sasa bado ni kocha wa Simba. Timu yoyote ambayo inadhumunia kushiriki michezo lazima iwe na malengo, na malengo lazima yawe ya juu ya hatua ile ambayo wamewahi kufikia. Simba ilifikia hatua ya robo fainali, ndio maana tuliweka sasa kuelekea kwenye mchezo unaofuata, yani kwa mashindano yaliyopita tufikie at least nusu fainali na kama si fainali. Tumefikia hapa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tutakuja kuyaangalia na kuyawekea lengo kwa mashindano yanayokuja
Kwa ujumla ni kwamba Pablo mtamaliza naye msimu
mpaka maamuzi mengine yatakapofikiwa, na sipendi kulizungumza hilo na tunaomba msilizungumze hilo kwa sababu si moja kati ya mambo ambayo tuko tayari kuyazungumzia.
ama mechi ya dabi itaamua?
Nimesema hatupendi kulizungumzia hilo na mimi pia sipendi kulizungumzia hilo. Kocha na mkataba wake, hayo ndiyo mambo ambayo tunaweza tukayazungumzia kwamba mkataba wake bado uko valid.
Bado yupo Simba,
Hakuna taarifa ambayo sisi tumeitoa kinyume na hiyo.
maanake taarifa zinabainisha.
Taarifa hizo zimetolewa na nani?
Ndio hivyo udukuzi wa hapa na pale, Mangungu.
Hakuna udukuzi. Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja ninyi waandishi, tusiende kwenye mambo ya hizi fabrication na kudeal na gossip. Sisi tu deal na fact. Simba wametoa mwongozo wowote kuhusu kocha au mchezaji? Hakuna. Kaeni hivyo kwamba Simba hawajatoa chochote, lakini msitengeneze taarifa au msitengeneze udukuzi.
Mangungu, wewe ni mzoefu kweli kweli. Tetesi zinapobainishwa basi unapata fursa ya kwenda kuthibitisha katika mamlaka husika, na hicho nimefanya mimi kama mwandishi professional.
Hatuwezi kufanya kazi. Kwanza ngoja nikwambie, hatufanyi kazi na tetesi.
Tumalize hivi Mangungu, Pablo bado yupo sana Simba.
Sio habari ya kusema yupo yupo. Pablo ana mkataba na Simba, ni mwajiriwa wa Simba, anafanya kazi chini ya Simba. Simba haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na coach, kuhusiana na benchi ya ufundi, mtumishi yoyote, wala mchezaji, wala mtu mwingine yoyote. Hayo ni mambo ambayo hayapo na hayajawahi kutolewa taarifa na mtu yoyote ndani ya Simba.
Yamesalia pengine malengo mawili kuhitimisha msimu huu, pengine nini wito wako kwa wanasimba kutoka katika kinywa cha kiongozi wao?
Kwanza tunawashukuru kwa kuiunga mkono timu mpaka hatua hii iliyofikia, na tunawaomba waendelee kuiunga mkono timu, ipo imara, na tutafanya kila linalowezekana ili tuweze kukamilisha vizuri mashindano.
Bana, sasa tuondoke na neno hilo kutoka kwa uongozi wa Simba wenyewe kwamba Pablo bado yupo na hizo hekaheka ambazo zinaendelea huko vichochoroni kwamba muda wote anaweza akaondoka, hilo alipo bado anaendelea kuwa kocha wa Simba kwa sababu bado ana taji la kulitetea ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuna kombe la shirikisho, wana mchezo wa nusu fainali kwenda kulitetea pia taji hili bila shaka.
Yeah, kabisa, mchezo wa robo fainali na Pamba.
Nimesema nusu fainali kwenda fainali, robo fainali
Waondoshe Pamba alafu wanakutana na Yanga, dabi nyingine tena hiyo.
inakuwa dabi nyingine tena hiyo.